Hey guys, mambo vipi? Naitwa Wakung'aa tokea Wakung'aa TV. Ni mkurugenzi wa Wakung'aa TV. Pia ni director na pia ni msanii. Msishangae sana kwa sababu ni harakati tu za maisha na tunapitia kote huko. Mimi na imani kila director wengi wao wamepitia kwenye swala la usanii. Amekutana na vitu vingi na akaamua naye kuwa director. Ni harakati zile zile tu za mambo ya entertainment. Yeah. Jamani, mimi nimesimama mbele yenu hapa kwa swala moja tu ambalo kuu nataka niwaelezee kwamba kwanza mafansi wangu, mashabiki zangu, naomba muendelee kunisapoti kwenye mitandao ya kijamii kama vile Instagram, TikTok, YouTube na Facebook na mitandao mingine yote ya kijamii inapatikana kama Wakung'aa TV. Jamani, kwenye swala la kudirect ndo sina muda mrefu sana, siwezi kusema kwamba nina miaka mingi nimo, bali nina muda takribani kama mwaka mmoja hivi niko kwenye masuala ya kudirect movie pamoja na muziki. Kwenye swala la muziki kuna changamoto nyingi sana, lakini baadhi ya changamoto ambazo nakutana nazo kidogo ni kipengele jamani, lakini ndo kazi jinsi zilivyo. Hakuna kazi nyepesi, kazi ni kazi. Yaani ukishaingia kwenye formula ya kazi, basi tayari umekutana na kazi, yani unatakiwa tu ufanye kazi. Na maana unaambiwa mjini kama hauna kazi basi kazi unayo. Kwa hiyo kuna wimbo ambao unakuja muda sio mrefu unaitwa Kagonge. Ule wimbo aliwahi kuimba Badesti, ulifanya vizuri East Africa nzima na sehemu nyingine na nchi nyingine. Lakini pia kuna mtu ameufanyia remix wa nyimbo za asili ambaye anaitwa Wambasa. Yeah, ameufanyia remix, ameuimba Kisukuma. Kwa hiyo ule wimbo tulienda majuzi kati hivi tulienda kufanya video yake, kwenda kushoot. Kwa kweli changamoto za kushuti jamani ni changamoto kubwa sana. Kiukweli I say madirector ambao mmekuja sasa hivi, kama hamjakutana na changamoto za kwenye kushuti, jamani hebu njooni sehemu za machimbo. Machimboni jamani kuna changamoto kubwa sana za kushuti. Tulienda kushuti kutokana na ule wimbo unavyozungumza, tulitafuta location ambayo inazungumzia sehemu ya watu wengi wanaokunywa kunywa. Kiukweli tulienda kukutana na sehemu moja ambayo watu wanakunywa pombe, yani ni sehemu ya oya oya. Yani una zetu tunapotaka kuanza kushuti kila mmoja akahitaji aonekane. Jamani, ilikuwa ni kipengele, sio shughuli ndogo. Yaani unashuti huku mtu mwingine anakusukuma.
Mkalie hivi. Wewe mkalie hivi. Wewe hapo kwenye kona hapo. Sio nisimamie huko basi.
Ni kazi kubwa sana, yani ni sio kitu kidogo, sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Lakini kukaza moyo kwa sababu ni kazi, utafanyaje? Lazima upambane. Kwa hiyo ninawaomba jamani, wimbo wetu huu mpya ni Kagongee unakuja muda sio mrefu, kati ya kesho ama kesho kutwa utakuwa tayari umeingia kwenye platform, mitandao ya kijamii, YouTube, TikTok, Instagram na mitandao mingine yote utakuwepo. Kwa hiyo jamani, naomba mkiuona huu wimbo msisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Tusapotiane, tushare, yani tushare kwenye magroup tofauti tofauti hivyo ili uweze kwenda na changamoto. Muangalie comment yako ndo kitu cha msingi sana, like yako kitu cha msingi sana, lakini pia usisahau kusubscribe ni kitu cha muhimu sana. Unapotoa comment yako, yani wewe ongea kama kutakuwa kuna tofauti, kuna niongea tuweze kuboresha, kwa sababu kazi zinakuja ni nyingi sana, zipo nyingi, zipo nyingi sana kazi. Kwa hiyo unapotoa comment yako tunajua kwamba tunaboresha wapi, tupunguze wapi, tufanye vipi. Lakini kikubwa ndio hicho. Jamani, mimi naomba tusapotiane, nawapenda sana na asanteni.
Bebe. Jazzy boy, Jazzy boy. Kwaka na baba. Yeah. Nenali hakaya nigishaga kubitaka kimanukelelwa nukatogwa bila kuchelelwa macho mlegezo kamelewa nitana kayombe kisu.